Kwa jina naitwa Dr. Evarist Nyawawa, ni daktari bingwa wa upasuaji wa moyo kwa watu wagonjwa ambao ni watu wazima. Vile vile ni mkuu wa idara ya upasuaji wagonjwa ambao ni watu wazima. Na katika kitengo chetu hiki tuna madaktari ambao tunafanya nao kazi. Tuna jumla ya madaktari wapatao 6 ambao tunao katika idara ya upasuaji wa watu wazima. Na vile vile katika idara hii ya tunaita Adult Cardiothoracic Surgery Department tunao vile vile wanafunzi ambao wako chini ya chuo kikuu cha tiba cha MUHAS ambao wako wapatao idadi yao ni 9, na tuna general surgeons ambao wako hapa wameshajifunza, wana masters za upasuaji, lakini wapo wanaendelea na mafunzo na wapo wanaendelea na kazi wapatao 2. Na tuna ma medical officer ambao ni general practitioner wapo 3. Kwa hiyo katika idara yetu imejipanga vizuri, idara yetu imekuwa toka ilivyoanza hadi hivi sasa ni timu kubwa ambayo inaweza kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Huduma mbalimbali tunazozitoa hapa ni pamoja na upasuaji wa moyo kwa wagonjwa wanaohusiana na milango ya moyo iliyoziba au ambayo valvu zake zinachanganya damu, yani mitral insufficient au aortic insufficiency. Vile vile tunapandikiza mishipa ya damu katika moyo kwa mishipa ambayo wagonjwa wanakuja na mishipa ya damu ya moyo tunazoita coronaries zilizoziba. Kwa hiyo tunapandikiza mishipa ya damu kuhakikisha kwamba misuli ya moyo inapata damu. Operation hii tunaita coronary artery bypass graft. Ni operation ambayo ni ya hali ya juu. Center inapofikia hatua ya kuweza kufanya hizi operation ni kwamba ni center hiyo inajulikana kwamba sasa ina uwezo wa kufanya upasuaji kwa kiwango kikubwa ambacho kiko sawa kimataifa. Vile vile tunafanya upasuaji kwa wagonjwa ambao mishipa yao imetanuka. Hawa wagonjwa, ugonjwa wao tunaita aortic aneurysm au aortic dissection. Ni upasuaji ambao ni wa hali ya juu sana, ni kiwango kikubwa sana. Unahitaji muda na unahitaji uvumilivu wa hali ya juu na cooperation ya kutosha katika kila timu. Wagonjwa hawa kwa kawaida wote ambao walikuwa na aortic aneurysm na wanaohitaji kupandikiziwa mishipa ya coronaries, yani coronary artery bypass, hapo nyuma wote hawa wagonjwa walikuwa wanapelekwa nchi za nje. Hatukuwa na uwezo wa kufanya upasuaji huu. Kwa sasa hivi upasuaji huu tunaufanya kwa kiwango cha hali ya juu. Tuna uwezo wa kufanya na matokeo kwa kiasi kikubwa yanaridhisha. Vile vile tunafanya upasuaji ambao mshipa mkubwa wa damu ambao tunauita aorta. Una sehemu tofauti tofauti. Una sehemu ambayo inayounganika na moyo tunaita ascending aortic, halafu kuna sehemu inayofuatia inaitwa arch of the aorta. Sehemu inapotokea kwamba mgonjwa anafika akiwa na aneurysm ya inayohusiana na arch of aorta, inabidi kusimamisha hadi ubongo ambao tunaita total cardiopulmonary bypass and circulatory arrest. Hii upasuaji unafanyika kwa kiwango cha juu, ni teknolojia ya hali ya juu sana inayofanyika kuweza kuwasaidia hawa wagonjwa. Mafanikio ya upasuaji huu ni makubwa sana, kwa sababu takriban 90% ya hawa wagonjwa wanakuwa successful. Wapo tunaopoteza, lakini kiwango kikubwa cha wagonjwa tunakuwa na mafanikio makubwa katika upasuaji tunaofanya hapa. Mbali na upasuaji hizi, tunapata wagonjwa ambao wanakuwa na figo zilizofeli, wanahitaji kuwekewa, kuunganishiwa mishipa ili waweze kufanya dialysis katika hospitali mbalimbali.
Ni taasisi hii peke yake ndiyo inayoweza kufanya huo upasuaji. Tunaita arteriovenous fistula creation. Wengine ambao wanakuwa mishipa kabisa haipatikani, hawa wagonjwa tunawekea catheter, tunaita permanent catheter insertion. Tunamwekea catheter ambayo inaenda mpaka kwenye mshipa mkubwa unaorudisha damu kwenye moyo, tunaita internal jugular vein. Huu upasuaji wote unafanyikia katika taasisi yetu hii ya Jakaya Kikwete. Na mbali na hivyo, tunafanya vile vile upasuaji wa mapafu. Kuna wagonjwa wanafika hapa wakiwa na mapafu yameharibika kutokana aidha na kuugua kwa kipindi kirefu, TB au magonjwa mengine yoyote yale ambayo yanasababisha mapafu kutokufanya kazi. Bado tunafanyia upasuaji hawa, tunatoa sehemu ambayo ya mapafu iliyoharibika na kumfanya mgonjwa aweze kupumua vizuri. Kwa kawaida hizi ndizo operation kubwa kabisa ambazo zinafanyika katika hii taasisi yetu ya Jakaya Kikwete. Kwa upande wa mafunzo tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kila mmoja atatambua kwamba Jakaya Kikwete ni taasisi pekee ya upasuaji wa moyo hapa nchini, hakuna taasisi nyingine hapa nchini. Kwa hiyo tuna wanafunzi wanaokuja ambao ni madaktari, wanakuja hapa wakiwa tayari ma general surgeon specialist, ndio wanaweza kujiunga kwenye kupitia kwenye kupata mafunzo ya upasuaji wa moyo. Kwa sasa hivi tuna wanafunzi ambao wamesajiliwa kupitia chuo kikuu cha MUHAS. Kwa hiyo wanapata mafunzo hapa, wapo wa mwaka wa kwanza, wa pili na wa tatu. Kwa hiyo kwa muda mfupi tutategemea idadi ya madaktari wa upasuaji wa moyo wataongezeka hapa nchini. Na hii huduma itaenea nchi nzima, kwa sababu taasisi hii itakuwa kama ndio kiunganishi au chanzo cha kusambaa katika upasuaji wa moyo katika nchi nzima. Kwa hiyo tunafurahi kwamba serikali inatusapoti, tuna uongozi wetu uko imara na una focus mbele, na hadi hivi sasa tuna center nyingi ambazo tunaendelea nazo. Serikali imetupatia taasisi nyingine ya Da Group ambayo iko chini ya taasisi yetu ya Jakaya Kikwete, na tumepewa hospitali ya Chato ambayo ni sehemu ya taasisi yetu ya Jakaya Kikwete. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuwa na madaktari katika sehemu hizo zote, na madaktari wetu wataweza kutoa huduma katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa upande wa vitendea kazi na uwezo wa kugundua wagonjwa hawa kuwa na magonjwa hayo na hatimaye waweze kufanyiwa upasuaji, taasisi yetu, tunashukuru serikali, taasisi yetu ina vifaa na vitendea kazi vya kisasa kabisa. Tuna mitambo miwili ambapo wenzetu wa maphysician, interventional cardiologist wanafanyia uchunguzi na wanapowagundua wanaleta kwenye idara yetu ya upasuaji. Kwenye idara yetu ya upasuaji tuna vifaa vya kutosha kabisa. Tuna mashine ambayo inatumika mbadala wakati wa upasuaji, tunaita heart lung machine, inatumika badala ya moyo na mapafu, yenyewe inakuwa mbadala na inatuwezesha sasa sisi kufanya upasuaji moyo ukiwa umetulia. Na baada ya hapo tuna uwezo wa kubadilisha sasa, baada ya kufanyika repair au upasuaji, basi baada ya hapo tuna uwezo sasa wa kusimamisha hiyo mashine na moyo na mapafu ukaweza kutake part, ukaendelea kazi yake ya kawaida. Kwa hiyo kwa upande wa vifaa na utaalamu tunao wa kutosha.
Naitwa Dr. Tatizo Waane, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, lakini vile vile ni mkurugenzi wa tiba za moyo katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete. Katika taasisi yetu hii ya Jakaya Kikwete tunatoa huduma mbalimbali zikiwemo huduma za wagonjwa wa nje, huduma za wagonjwa wa ndani, huduma za upasuaji, lakini vile vile tunatoa na huduma za upasuaji kupitia tundu dogo la moyo. Sasa katika huduma za upasuaji kupitia tundu dogo la moyo Tunatoa huduma hizo kwa watu wazima na vile vile tunatoa huduma hizo kwa watoto. Kwa upande wa watoto kuna huduma mbalimbali ambazo tunatumia, ikiwemo moja ni kufanya utambuzi wa kiwango cha magonjwa yale ya moyo yaliyozaliwa nayo, lakini vile vile tunafanya huduma za kuziba matundu yaliyopo katika moyo au matatizo mengine kwenye moyo ya kuzaliwa nayo ambayo watoto huwa wanakuwa nayo. Na tunafanya huduma hii kwa watoto ambao wana kuanzia mwezi mmoja mpaka na kuendelea mpaka miaka 10 na kuendelea. Na huduma hii tunatoa kila siku, na tunatoa huduma hii kwa wagonjwa ambao ni wa kawaida, lakini vile kwa wakati mwingine huwa tunatoa huduma hii kwa wagonjwa ambao wa dharura, ambapo mtoto anapokuwa amezaliwa kwa mfano ana mshipa mmoja wa damu tofauti na vile ambavyo imezoeleka. Lakini vile vile tunatoa huduma hii za matibabu ya moyo kwa kupitia kwenye tundu dogo kwa watu wazima, ambapo tuna vifaa mbalimbali vya uchunguzi vya kuchunguza uwepo wa matatizo hayo ya moyo, na kwa wale ambao wanagundulika na matatizo hayo ya moyo kwa watu wazima, basi tunatoa huduma ya kuzibua mishipa ya moyo ambayo imeziba. Lakini vile vile tunatoa huduma ya kuweka betri kwa wale wagonjwa ambayo aidha kiwango chao cha mapigo ya moyo yako chini kiasi kwamba tunatoa betri au pacemaker kwa lugha ya kigeni ambayo inasaidia kuongeza ile kiwango cha mapigo ya moyo na hivyo kumfanya mtu aweze kuishi maisha yake kama ambavyo inatakiwa. Lakini vile vile kuna huduma nyingine zikiwamo za kuweka betri ambayo vile vile inasaidia kwa kiwango cha juu zaidi kwa wale ambao moyo wao haufanyi kazi vizuri kama ambavyo inatakiwa kufanya, nikiwa na maana CRT au CRTD. Lakini vile vile tunaweza kuweka mashine ambayo inashtua moyo pale inapopata matatizo kwenye mfumo wa moyo ambayo inaitwa ICD. Serikali yetu mwaka 2021 ilitusaidia kupata mtambo mwingine mkubwa wa matibabu ya moyo, ambao mtambo huu pamoja na kufanya shughuli nyinginezo kama zile za ule mtambo wa kwanza ambao tulianza nao katika taasisi ya moyo, lakini vile vile ulikuwa unasaidia kufanya uchunguzi wa matatizo ya moyo ya kwenye mfumo wa umeme, yani electrophysiology. Kwa hiyo mtambo huu ulikuja pamoja na mtambo wa Cathlab pamoja na Cato 3, na umesaidia kwa kiwango kikubwa kutibu matatizo ya mapigo ya moyo, moyo kwenda kasi, moyo kuwa na matatizo mbalimbali ambayo yote yanajumuisha mfumo wa umeme wa moyo. Mtambo huu wa Cato 3 ambao unachunguza mfumo wa umeme wa moyo ni mtambo pekee ambao upo katika ukanda wetu, na mtambo mwingine upo katika nchi ya Kenya kule Mombasa, na ni mtambo ambao ni muhimu sana kwenye matibabu ya magonjwa ya umeme wa moyo, na sasa hivi huduma hizo zinapatikana katika taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete. Kwa hiyo nitoe wito kwamba pamoja na magonjwa mengine tunafanya uchambuzi na matibabu ya magonjwa ya moyo kupitia mfumo wa umeme wa moyo. Kwa kumalizia, kwa wanataaluma wenzangu, madaktari wenzangu na wananchi kwa jumla, mtambo huu wa moyo ambayo pamoja na mitambo mingine ya moyo ambayo ipo katika taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete ni mitambo ambayo ni michache katika ukanda wetu wa Afrika, na mitambo hiyo ipo katika nchi ya Kenya pamoja na sisi katika ukanda huu, na ni muhimu sana kwenye utambuzi wa na matibabu ya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo nawaomba wenzangu wale ambao wana wagonjwa ambao wana matatizo hayo au wananchi ambao wanahisi wana matatizo ya moyo, iwe katika kuziba moyo au watoto waliozaliwa na matatizo ya moyo au wale ambao wana matatizo ya vichomi, maumivu ya kifua, basi wafike katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete ili waweze kuonana na wataalamu, na baada ya kuonana na wataalamu wanaweza wakapewa matibabu ikiwemo pamoja na matibabu ya moyo kupitia kwenye tundu dogo. Asante.
Naitwa Dr. Sulende Kuboja, mkuu wa idara ya magonjwa ya moyo kwa watoto katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Taasisi yetu inaona wagonjwa wa matatizo ya moyo. Sasa idara ya magonjwa ya moyo kwa watoto tunaona watoto tangu ambao hawajazaliwa, wagonjwa wa siku moja mpaka miaka 18, kwa maana kwamba mtoto yeyote, mtu yeyote aliyeko chini ya miaka 5 tunamhesabia kama ni mtoto. Na asilimia karibu 60 ya Watanzania ni wale walio chini ya miaka 16, 18. Kwa hiyo utaona kwamba Sehemu kubwa ya watoto hata sisi tunapata sehemu kubwa ya watoto ambao wanakuwa na matatizo ya moyo, kwa sababu sehemu kubwa ya Watanzania ni watoto. Wagonjwa wanaolazwa kwenye taasisi yetu kama nilivyosema awali ni wale ambao wana matatizo ya moyo. Kwa hiyo mtoto yeyote mwenye tatizo la moyo kuanzia siku moja, mwezi, mwaka mpaka miaka 18 akiwa na tatizo la moyo tunaona kwenye idara yetu. Lakini vile vile watu wazima ambao kwa bahati mbaya au nini alikuwa na tatizo la moyo la kuzaliwa na alikugundulika mapema, akaja kuja baadaye labda na miaka 30 akaonekana na tatizo la moyo, mara nyingi hao wanaletwa kwenye idara yetu kwa sababu sisi tuna wataalamu wa kuona zaidi magonjwa ya kuzaliwa, kwa sababu unakuwa na tatizo la moyo la kuzaliwa ambalo litakuwa lifanyiwe uchunguzi na kufanyiwa tiba kingali mtoto, lakini umeshakuwa mkubwa, na hii mara nyingi kwa anakuja kwenye idara yetu tunaona. Kwa hiyo utaona kwamba tunaona wagonjwa ni wengi sana. Kwa siku kwa wastani tunaona wagonjwa karibu 30 mpaka 50 kwa siku, kwa wagonjwa walioko wa tunasema kliniki ya nje, yani OPD. Na wale wanaolazwa kwa wastani tunawaza wagonjwa mara nyingi 3 mpaka 5 ambao mara nyingi wanakuwa wamezidiwa, wanahitaji uangalizi maalum, au wengine wanalazwa kwa ajili ya kufanyiwa operation. Na hizo operation ni kidogo zinachukua muda, zinahitaji maandalizi mengi, na kwa wastani mtoto mmoja au wawili ndio wanaweza kufanyiwa operation. Vile vile kuna operation ambazo hazihitaji kufumua kifua, tunasema wanaenda cath lab kwa kutumia tundu dogo. Kwa hiyo dalili za magonjwa ya moyo kwa watoto ni zipi? Dalili ziko nyingi sana. Kwa mtoto akiwa tumboni na haonyeshi dalili mara nyingi. Ni kwa vipimo tunaweza kugundua kwamba hajazaliwa kwamba ana tatizo la moyo, na utaalamu huo upo, na kwa maana kwamba mama au wazazi watataarifiwa kwamba mtoto ana tatizo la moyo na ni wapi na namna gani, namna ya kumtunza, ni wapi atazaliwa na vitu gani vitafuata. Mtoto wengine anakuwa tu akizaliwa anapata shida ya kupumuaji, anapata shida kupumua na hema vibaya. Kuna wengine anatoka jasho sana kuliko kawaida wakati wa kuhema, wakati wa kunyonya. Kuna wengine ananyonya anashindwa kuendelea kwa sababu ya kushindwa kupumua vizuri. Kuna wale wengine anashindwa kuongezeka uzito. Watoto wengine utaona kabisa kwamba kifua kinaongezeka na hema kwa haraka, lakini vile vile utaona moyo wake unaenda kasi kuliko kawaida. Kwa watoto wengine ambao anakuwa anabadilika, anakuwa viganja kwenye ulimi na mdomoni na mikono inakuwa ya blue. Kuna wengine ambao anakuwa anapata homa mara kwa mara. Kuna wengine ambao katika ukuaji wake haongezeki kabisa na uzito, badala ya kuongezeka mtoto, lakini utaona kilo zake zinapungua. Kwa dalili ziko za aina nyingi sana. Kwa hiyo hayo hasa ni kwa yale magonjwa ya kuzaliwa tunaita congenital heart disease. Kuna magonjwa ambayo ni tunaita acquired, yani magonjwa ambayo unayapata umezaliwa vizuri, mtoto alizaliwa hana tatizo la moyo, moyo wake hauna shida, lakini ukubwani labda alipoenda shuleni akapata maambukizo, na hasa kuna ugonjwa unaitwa rheumatic fever ambao unasumbua sana. Kwa hiyo anaweza akapata hayo matatizo. Kinachokuja tu anaweza kuwa mtoto anapata homa, mafindofindo, utaona anashindwa kutembea, analalamika viungo vinauma, na baadaye inaingilia kwenye tatizo, inakuwa ni ugonjwa wa moyo, zile valve zinazo safirisha, zinazotengeneza, zinazosafirisha damu zinapata tatizo. Kwa mtoto anachoka, anashindwa, kunaitwa rheumatic heart disease. Kwa hiyo katika kuongoza namba ya wagonjwa wenye matatizo ya moyo ni yale ya kuzaliwa. Namba mbili inakuja matatizo ya hayo rheumatic heart disease. Kwa hiyo idadi ya wagonjwa ni kubwa. Kwa wastani utaona watoto ni wengi, na kwa na hata namba yao vile vile ni kubwa sana. Na ukiongezea na ile rheumatic fever, na nikizingatia kama nilivyosema awali, karibu 60% ya Watanzania ni wale walio chini ya miaka 18. Kwa idadi ya wagonjwa ni wengi. Na taasisi pekee inayoweza kufanya operation za moyo za kusaidia watoto ni ya Jakaya Kikwete. Kwa tuna kazi kubwa. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi ni kwamba karne imeendelea sana sasa hivi. Kwa hiyo tunaweza tukayazuia baadhi ya magonjwa kwa kufanya vitu ambavyo ni vya msingi kabisa. Kwa mfano, kabla ya kutunga mimba, wazazi wahakikisha kwamba hayuko kwenye vihatarishi. Kama alikuwa ni mlevi aachane na vileo, kama alikuwa mvuta sigara au nini anaachana. Kwa hiyo kuna dawa ambazo ukizitumia wakati mtoto akatunga mimba zinaweza zikaingilia mfumo wa mtoto ukuaji ukasababisha hiyo. Kwa kuna magonjwa ambayo ukiwa nayo, kama ulikuwa na kisukari, hakikisha kabla hujatunga mimba na sukari yako iko vizuri. Kama kuna dawa ulikuwa unazinywa huna uhakika nazo, uhakikishe unaonana na daktari Na unahakikisha katika afya njema. Kwa hiyo usitunge mimba mtoto akazaliwa katika mazingira ambayo mama ana utapiamlo, mama ni mlevi, mama anavuta sigara, mama ana maambukizo ya HIV, syphilis, toxoplasma, magonjwa yako mengi sana, kwa kifupi natumia neno torches. Kwa mtoto akikulia katika mazingira akiwa tumboni, huyo mtoto uwezekano mkubwa atakuja na magonjwa ya moyo. Mama ambaye ana kisukari ambayo hakitibiwi vizuri, labda ana pressure iko juu, anatumia dawa bila kuwa na ushauri wa daktari, au dawa zozote za kienyeji ambazo huna uhakika nazo na kwendaje. Kwa ndio maana ni muhimu sana kila mara unapoenda, iwe dawa au nini, watakwambia umjulishe daktari kama una ujauzito au hapana. Hata ukienda kama ni kupiga x-ray na nini, lazima umwambie daktari kwamba ninahisi naweza kuwa nina mtoto tumboni au nini. Kwa ni muhimu sana hivi vitu vya namna hii vitatusaidia sana. Na ukiona dalili kama nilizosema mwanzoni kwamba mtoto ana dalili hizo, zesi apelekwe haraka sana kwenye kituo cha afya, afanyiwe uchunguzi kuona kama kuna tatizo la moyo ili aweze kusaidiwa. Asanteni sana.
Naitwa Mohamed Songoro, mkuu wa idara ya uhasibu na fedha wa Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete. Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete ni taasisi ya serikali inayojihusisha na matibabu ya moyo, na taasisi hii imekuwa ikipokea wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini ambao wamekuwa wakija kwa rufaa kutoka katika hospitali za mikoa mbalimbali ikiwemo na hospitali maalum. Mbali ya wagonjwa hao, pia tumekuwa tukipokea wagonjwa ambao wanakuja moja kwa moja katika hospitali hii ambao tunawatambua kama wagonjwa binafsi au IPPM. Lakini vile vile tumekuwa tukipokea wagonjwa mbalimbali ambao wamekuwa chini ya makubaliano ya kampuni za bima mbalimbali ikiwemo mfuko wa bima ya afya NHIF. Mbali ya wagonjwa wa ndani ya nchi, pia tumekuwa tukipokea wagonjwa kutoka katika nchi mbalimbali ikiwemo nchi jirani zinazotuzunguka na visiwa vya Komoro na maeneo mengine kutoka katika utaratibu maalum ikiwemo kutoka katika mikataba ya serikali husika, nchi husika, na vile vile mikataba na makampuni ya kimataifa ya bima. Taasisi ya Moyo kama ambavyo tunafahamu ni taasisi ya serikali, imekuwa ikitoa huduma hizi katika bei rafiki sana kutokana na kwamba ni taasisi ya umma. Kwa hiyo bei zetu ni bei ambazo ni za punguzo kutokana na kupata ruzuku ya serikali, na kwa vile taasisi yetu pia sio taasisi inayojiendesha kwa faida, kwa hiyo bei zetu ni bei ambazo ni bei rafiki ambazo zinaweza kuwezeshwa na mtu yoyote kulinganisha na kupata huduma nje ya nchi. Vile vile katika kurahisisha utoaji wa matibabu, tuna njia mbalimbali za kufanya malipo ambazo inamwezesha mtumiaji wa huduma zetu kuweza kufanya malipo kwa njia mbalimbali ikiwemo njia ya cash, ambapo anakuja hapa anapewa control number na anaweza kulipia kwenye madirisha ya benki ambazo zipo katika eneo letu. Vile vile tunazo kadi maalum kwa maana zile point of sale POS ambazo mtumiaji anaweza akaja na kadi yake akaweza kuswap na kupata huduma. Lakini vile vile tunao huduma ambapo tunaingia mikataba na jumuiya mbalimbali ambazo zinazotuzunguka, labda jumuiya ya watu aina fulani, dhehebu fulani, au watu wenye self interest katika jambo fulani, wanakuwa na organization yao, wanaruhusiwa kuja hapa kufanya mkataba na taasisi yetu na kuweza kupata huduma. Lakini vile vile makampuni mbalimbali wanakuja wanafanya mikataba na taasisi, kwa tunakuwa tuna mikataba na kampuni binafsi, lakini vile vile tuna mikataba na makampuni ya bima kwa ajili ya utoaji wa huduma hizo. Lakini vile vile tunayo utaratibu wa unaitwa upfront deposit, ambapo mpataji beneficiary wa huduma anaruhusiwa kudeposit kidogo kidogo mpaka atakapofikia kiwango anachokusudia kabla ya kuja kupata huduma. Kwa hiyo tunaruhusu deposit kabla ya kupata huduma kwa wale ambao wanahisi hawezi kuwa na fedha hizo kwa wakati mmoja. Hizo ni njia mbalimbali ambazo zinatumika kwa ajili ya kufanya malipo. Vile vile katika kuboresha utoaji wa huduma, tumekuwa na clinics katika siku zote 7 za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, na zipo clinics zinazoanza asubuhi mapema sana saa 12 kwa wale ambao wataweza kufika mapema, lakini zipo clinics ambazo zinaanza saa 2 asubuhi Lakini vile vile zipo zinazoanza jioni kabisa baada ya muda wa kawaida wa kazi, kwa maana kuanzia saa 11. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kupata huduma zetu.
Kwa jina naitwa Dr. Godwin Godfrey Sharau. Ni daktari bingwa upasuaji moyo watoto na mkuu wa kitengo cha upasuaji moyo watoto hapa katika taasisi ya Jakaya Kikwete, Dar es Salaam Muhimbili. Kitengo chetu cha upasuaji wa moyo watoto kilianzishwa rasmi mwaka 2015. Kabla ya hapo upasuaji wa moyo watoto ulianza kufanyika tokea mwaka 2008 katika idara kubwa ambayo ilikuwa inawajumuisha upasuaji wa moyo watu wakubwa na watoto kwa pamoja. Lakini ilipofika mwaka 2015 kitengo maalum cha upasuaji moyo watoto kilitengenezwa ambacho kilikuwa kinaelekeza matibabu ya upasuaji kwa upande wa watoto peke yao mpaka kufika umri wa miaka 15. Kwa huduma ambazo tunatoa huduma za upasuaji mkubwa na mdogo, ikiwemo kurekebisha mishipa ya damu ambayo imejiumba sivyo ambavyo inatakiwa iwe kawaida, kuziba matundu katika vyumba vya juu, matundu katika vyumba vya chini. Wakati mwingine tunapata watoto ambao wamezaliwa na mishipa ya damu mikubwa ambayo imeungana, inabidi kuitenganisha. Wakati mwingine unakuta mishipa ya damu imeota kutoka katika vyumba ambavyo sio sawa, kwa hiyo inabidi tuende kuing'oa kutoka kwenye vyumba vile ambavyo imeota na kuihamisha kuipeleka katika vyumba vingine. Baadhi pia ya operation ambazo tunafanya kwa wingi ni kuzibua valve ambazo mtoto anakuwa amezaliwa zikiwa zimeziba, au wengine wanakuwa wanazaliwa wakiwa na valve zao vizuri, lakini zinakuja kuharibika kutokana na mazingira ambao wanakuwa wameishi, kama magonjwa ya rheumatic heart disease ambayo inatulazimisha aidha kutengeneza valve zao, na zile ambazo zimeharibika sana hazifai kutengenezeka, basi tunafanya upasuaji na kuzibadilisha. Kwa kweli mpaka sasa hivi tokea tuanzishe kitengo chetu hichi cha upasuaji moyo watoto, tumefanikiwa kufanya upasuaji wa zaidi ya watoto 1500 katika taasisi yetu, na kwa mwaka jana tu peke yake tulifanikiwa kufanya watoto 270. Kwa hiyo ukiangalia mwaka hadi mwaka unit yetu imekuwa ikiongezeka na kuwa kubwa. Tunapata madaktari zaidi ambao tunafanya nao kazi, nurses ambao tunafanya nao kazi katika upande nyanja za kutoa dawa za usingizi, kuendesha pampu na upasuaji. Na pia tumeweza kuexpand na kuongeza idadi ya watoto ambao tunafanyia upasuaji katika kila siku, kwa kuanzia operation ambayo tulikuwa tunafanya operation moja kwa siku, na mpaka sasa hivi kwa mfano wiki hii tumekuwa tunafanya 4 kwa siku. Kwa hiyo tumeamua kufanya kambi maalum ili kuweza kufanya operation za watoto wengi kwa siku moja, na operation hizi zinafanyika na madaktari wote na manesi ambao wote ni wazawa. Ni kampu maalum tuliotengeneza hapa katika taasisi yetu ili kuongeza ufanisi na kuongeza namba ya watoto ambao tunawapatia huduma, kwa sababu mahitaji ni makubwa sana katika nchi yetu. Tuna jumla ya watu milioni 60 na kila mwaka wanazaliwa watoto walio hai sio chini ya milioni 2. Sasa katika kila milioni 2 wanaozaliwa, at least 14,000 watazaliwa na matatizo ya moyo, na wengi wao sio chini ya 5,000 kati ya hao itakuwa ni matatizo ya moyo ambayo yanahitaji matibabu rasmi ama upasuaji ili waweze kuishi katika kwa maisha angalau kama watoto wengine, ili waweze kukua, kufika umri wa utu uzima, waweze kufanya activity kama watoto wengine, kusoma shule na wengine baadaye kuweza kuwa hata na familia zao. Kwa hiyo taasisi yetu hii ya Jakaya Kikwete ni taasisi ya serikali, na vitu vyote tunavyoona hapa, ujenzi, mashine zote zimewekwa na serikali, na sisi waajiriwa wote tulioko hapa pia ni waajiriwa wa serikali. Kwa hiyo huduma hizi tunapenda kuwataarifu wa Tanzania kwamba zinapatikana hapa nchini. Wasisite kuja katika taasisi zetu kwa wale ambao wanajihisi kwamba huenda wana matatizo ya moyo ama wameshapata kupatwa au kutambulika kwamba wana matatizo ya moyo katika hospitali nyingine, wasisite kuja katika taasisi yetu ya Jakaya Kikwete kuja kupata huduma zaidi za zote za matibabu na pia upasuaji.